Unaniangalia unashindwa, mbona nimevaa uniform na shule hazijafunguliwa? Ni kwa sababu mimi ninakuanga mwanafunzi na nikiwa shule nakuanga prefect. Kazi yangu ni kuandika noisemakers, na tu sasa tuende shule na niko na talanta ya kuandika noisemakers. Niko addicted kuandika noisemakers. Nikaona nikuje niandike noisemaker ndani ya gari kwa sababu hapa ndio panakaa class tu, mumekaa chini na mumeangalia mbele, kumaanisha tu ni kama tu darasa, si ndio? Kwa hivyo mimi nikikuandika usisikie vibaya, nikikuandika unashuka gari hata kama ulikuwa umelipa fare. Dondoo unasikia tunadondoa mwenye anapiga kelele hapa ndani ya gari because unapigia watu kelele na mtu ako busy ana chat. So jua mimi lazima tu utadondoka. Na kitu kingine ili chenye naandika, nangoja shule zifunguliwe ndio at least nipelekee mwalimu aone nikiwa nyumbani nilikuwa nafanya kazi yangu vizuri ndio ni promote nifanywe head boy. Si unaona hata kichwa yangu ni kubwa vizuri, inaonyesha I'm qualified to be a head boy. Kwa hivyo ama hata nifanywe DH captain ama hata head girl because nakuanga na umama sana pia. So nyinyi tu mtulie hivyo kama watoto wazuri. Mimi ni cheo natafuta ya kuwa head boy. Nani ano, oh, hakuna mwenye ano, oh, sawa sawa, asanteni sana. Hapana baby, siwezi kukununulia chiwawa nikuletee ukaange nao kwa nyumba. Si chiwawa ni umbwa? Na kama chiwawa ni umbwa na nyi ladies mnasemanga all men are dogs, kumaanisha mimi ni umbwa. Si utosheke na hii umbwa moja, unataka umbwa ingine ya nini? Nasikia wivu because you don't want to spend time with me and I'm also a dog. Ati unaniambia nikuletee chiwawa. Mbona mimi nisikuje ukae na mimi kwa nyumba? Ama mimi ni umbwa mwitu juu hizo ndio watu wapendangi ukaa nazo? Ni wewe nauliza. Halo? Yaani amekata simu. Mkuki yeye. Mimi nakatia mtu naye ananikatia simu. Akwende huko. Mkuki yeye.